Let's say, for example, you did not win.
Eh.
Sasa ungekuwa unafunza, "Good morning, class." Eh? Eh?
Ah, unajua hustle muhimu. By the way, Mi nimeuza baiskeli, nimeuza insurance, nimeuza, nimefunza ya 10K.
What was your plan?
So and I say that live within your means. That is what I can just say. You know what is affecting most of people out there, outside there, they want to live outside their means. And the moment you want to stay, you to live outside your means, you suffer. You suffer depression.
Yeah.
Unaelewa? Like for example, ama those young people wenye unataka kwenda kusimama kura, oh, umechukua limousine ama umechukua sijui nini, unataka kwenda kushtua nayo huko. Next time utashindwa, utapotea kwa ground. So that's why I say live within your means, live your life, don't pretend, just be yourself. Ndio hata nikianguka kura mimi, but let me tell you, nilikaa kwa nyumba yangu yenye mimi nilikuwa nakaa, nilikuwa nalipa 3500 ama 4K 45 hapo, 4500, 3K hapo, eh? Na hiyo nyumba tulienda, wakati tulienda kupiga kura, nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba. Ilikuwa tarehe ngapi? Nilienda nyumbani, I used to stay in Kakamega, by the way.
Okay.
So kwa ghetto fulani hapo, jua kali hapo, Shihambi hapo, kwa wale mafans ambao wako Kakamega, they can know that place. So I used to stay hapo hapo kwa Shihambi, kwa land mingi. So pale nyumba, unaelewa? So I understand. Nilitoka hapo, tulipiga kura mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 9.
See, August, yeah.
Tarehe 9, right?
Yeah. No, 8th.
So on 8th.
It was 8th. 8th, yeah. I think it's 8th, yeah.
So nilitoka kwangu pale tarehe 5, si ndio? Kwenda sasa, nikasema Mungu saidia, nikitoka kwa hii nyumba nisiwahi rudi kwa hii nyumba tena. Na rafiki yangu akaniambia, bebako tu chochote chenye unaona, naona kama hutairudi kwa hii nyumba.
Eh. Walai.
Yes, I think he said it.
Ukabeba nini?
So pale nilibeba nini?
ID, of course.
Nilibeba ID, certificate zangu, nikabeba na nini ingine?
Certificate zako. Blanket, blanket.
Eh? Ah, blanket hapana. Hizo sasa sikuwa na time ya kubeba.
Manguo.
Nikabeba nguo kidogo. Has.
Kaenda kuvote.
Nikaenda nikafunga mlango. Nilikuwa naweka pale kwa nini, nikasema sasa hii
Tuliona ulitupostia pale pa kuficha kifunguo.
si ndio?
Eh.
Nikaenda. By the way, venye niliendanga nikakaa huko siku 2.
Kwa voting nini? Pale pa kuvote. Ama ulikaa wapi?
Pale ya, nilienda home, so nikatafutanga hoteli. So nilikuwa nakaa pale kwa hoteli pa kuangalia maneno because now I didn't have the house.
Ah. Pa kucontrol. Yeah.
By that time ilikuwa imeisha. So uliona ilikuwa matope.
Okay. I saw the picture, yeah. You posted actually today.
Yeah, sasa because of the security matters, sasa I used to stay kwa ka lodging tu, nilikuwa nalipa 500 shillings. Mahali tu penye nilijificha tu, lakini huwezi jua tumeko wapi. So niko hapo. But sasa hata siku ya kwenda kupiga kura, by the way, I slept because I knew that I've applied, I've done my work. I had prepared well. So that's why, just to come back to the question is that yenye umeniuliza that will you have gone back to the teaching? Yes, I could have gone because I had accepted myself.
Yeah, to that house. Yeah. Okay.
Na nilisuffer last time because last time when I got 254 votes, hiyo yenye tulipita hiyo 2017, niliumia sana.
Oh, this was your second round.
This was my second round, yes.
Ah.
Sa ile ingine wakati nilianguka kura niliumia, niliteseka because pale nilibaki like zero. Like yani nikaenda kuuzanga vitu za, unaona zile vitu za SportPesa ilikuwa imekujanga na road to booklets huto. So la tulikuwa nauza 10 bob 10 bob, upate ka profit ka 5 bob. Kulipa hata rent ilikuwa noma, nini nini. So nilikuwa nimeshajua like ikishindikana ndarudi tu kwa kufunza pale kwa 10K yangu. So every hustle matters. And I always say that usiwahi dharau kazi yako. Just do your part. You never know about tomorrow. Just be hardworking and kuwa prayerful and be hopeful. You know, people who suffer a lot, Obinna, the people who have lost hope in life. Unaelewa? You've lost hope. And then once you lose hope, you become so desperate. Now ukishakuwa desperate, you do now, you start, you become loose. You do, yani, anything.
Anything.
Ndio unapata depression ya pombe inaanzia pale, nini na nini na nini na nini, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
But the moment you still have a hope for tomorrow, naumia Like unajua kama kata kiatu tulikuwanga tunayo moja inaisha kwa sababu I used to walk a lot. I used to walk. Hakuna kupanda pikipiki.
Sasa unauza insurance, what did you expect?
Hiyo 50 bob. Yeah, yes.
Unataka kuuza insurance juu ya Range Rover?
So lazima utembee.
Lazima utembee.
So ndio tunakuwa nasema that anyone in this world, ama in Kenya or wherever or whoever is listening to us, never, whether you are maybe you're a pastor, and I always say in different profession, it's not like, for example, at lazima ukuwe politician ndio ukuwe successful.
Yeah.
Let me tell you, people who are rich out there, most who own these big things, most of them maybe they're not politicians.
That's true.
Yeah, they are business people. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, because unajua when you are a politician, we kazi yako ni kusupport watu. People, politician, they should be philanthropic in nature. Watu ambao ni business people ndio watu wako na hizi mavitu huko nje. Naona Nairobi venye iko na ma tall building.
True.
Wewe unafikiria inaoniwa na nani? Si ya wananchi. Lakini hawajionyeshi wako wapi? Lakini wako tu wametulia.
Yeah. Wametulia.
Lakini sisi na sisi ndio watu wapanganga. So mimi nasema, regarding that your question that singerudi, ningerudi because I accepted myself. So everyone who is watching now, you have to accept yourself and move on with life. And tomorrow you and work hard, and you must have an idea for tomorrow.
Okay. Yeah.
If you don't have idea, shauri yako. Because hata pia mimi nilikuwa na idea. Hii kiti hii nikisimama hii. Na by the way, making decision, there is nothing hard like making decision. Decision. Ku make decision. Hakunanga kazi ngumu kama ku make decision. Like for me now, I had a decision ya kuwa MC, kwenda MCA na kusimama MP. Na every day nikaangalia sasa, unaangalia MCA wanakuambia, hey, nataka wewe kitu ndio sasa opponent watu wanakuadvise. Wewe kitu ambayo unatoshana nayo ni MCA.
Ah.
Na wewe mwenyewe unaangalia kweli yenyewe ndio ni kweli sina pesa.
Yeah.
Lakini ukienda naye roho imekataa. Inasema hapana, mimi nataka MP. Ndio unajua wakaanza kuniitia pale madman. So you have to allow some people to, yeah, you have to allow some people to call you a madman.
Walikuita madman.
Wakatengeneza ka nilikuwa nimevaa, uliona picha nyingine nilipigwa nikiwa campus, nilikuwa napenda kuvaa koti inafikanga hapa hivi, unaelewa? Sasa wakatengeneza pale, alafu wakatengeneza meme madman.
Oh yeah.
Unajua meme?
Meme.
Meme, meme, madman.
Meme.
So ukipost video yako yote anakutaka madman.
Oi. Hizo vitu zilikuwa affect.
Eh?
Zilikulima kweli? Hazikuwa zinaku affect?
Sasa unajua in politics you have to understand two things.
Yeah.
There is online politics and kwa ground.
Nenda kwa ground.
So you have to understand where is your strength is.
People. Yeah.
Sasa unajua mimi sasa nili accept tu waniite madman, but the focus, the eye on the ball.
You did not focus on the meme.
Yeah, I didn't focus on the meme.
Sasa, during this time you're running the second time, what do you think made you win this second round? And what made you lose the first round?
What first round, remember that in entire Western Kenya, I think, ama tuseme Kakamega, Busia, I'm the youngest member of parliament, right?
Yeah. Okay. How old are you now?
Around 33 there.
Okay.
So, wengi wote wako,
Ni wazee.
yeah, 40 kenda huko.
Kula chumvi. Yeah.
So, they have never in a history, more so like in Kakamega, they have never elected an MP who is a young person.
Okay.
Now they knew, number one, that first of all, for you to be elected as a member of parliament, you must have a wife, you must have children, you must have a house, a good house, family, to demonstrate that you can lead other families.
True. You are capable. Yeah.
You are capable.
Yeah.
You must have a home. So my opponent used to come and tell people, you want to elect somebody who doesn't have a home, a house. Mtakuwa mnaenda wapi kunywa wapi chai?
Oh yeah.
Sasa unajua mheshimiwa mnaenda kunywa kwake chai hivyo. Then wakakuja na another narrative ya kwamba mnataka kupatia mtu hana mtoto, mtoto hana mtoto, hana mtoto.
Atachungaje watoto wenyu?
Anajuaje? Hata anajua na mtoto anamkanga saa 8 usiku kupiga kelele, kupiga nduru, anataka maziwa. Amaijua huyu. Hata akiwaambia ati mtoto ameenda kwa hospitali, anajua uchungu. Haya, another one sijui ati sasa nikakaa chini nikasema I must have Because hiyo ilikuwa because the people, they just looked at me like first kama ni joker and all that.
Yeah.
So I had a serious assignment. Number one, to prove to these people that I'm serious. Seriousness is very important. For you to make someone to believe in you is not a joke. More so in this political arena. Wasema wewe uko kwa mche. So I knew that the first round they see we ni mtoto, una nini, so they didn't even bother because they knew mimi ni mtu wa youth, ni watu wa kuja kununuliwa shilingi 5,000, wewe enda kaa na wenzako huko, tutakupatia kazi.
Mchezo.
So mimi nikasema ni sawa, nikakaa chini nikasema, now I want to prove to these people that I'm capable for the work. Na nikaomba Mungu. And by the way, it's always good to pray. Every morning when I used to go to speak to these people, I go to my knees and pray, God, give me wisdom. Give me wisdom to speak to these people. Give me message to speak to these people.
Okay.
Give me favor, grace. Unaelewa?
Yeah.
Una pray for because unaweza enda mahali wewe ni dry, ni mdry. But you have to pray because God is the one who speaks to those people whom you're speaking to. Unaelewa? And I soften their hearts. You have a welcoming heart and all that. This thing is also spiritual, by the way.
Yeah.
So na nikaanza kuongea. Mazee, nilikuwa nikishikanga microphone hivi. Points, tap, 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 jokes kidogo. Unajua, you must understand, mtu kama ukiona siasa ya Ruto, President Ruto, uangalie Raila, you will see the difference with other politicians.
Yeah.
These people, they have, yani speech ikwangi, kuna mwingine anakuja na anapiga, anakupigia kitendawili, tega nini. You know, that is a center of attraction. First you must make your message be attractive to make people in that process, you give them a point. Unaona hata kama ya president anakuja, oh, nini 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 nini, analeta hii, analeta hii, analeta, anachanganya, anaweka. Unaelewa? It's just like marketing. Yani you must be. So I had to come and nione venye naweza convince hawa watu.
Okay.
So ndio nikaanza kuleta issues and do a lot of research before I go to speak to them. And I used to know that you must make your speech brief. Within, I have a platform for not more than 3 minutes. The first 2 minutes, I must make a point. And then the last 30 seconds, ni make joke. Niache watu wanacheka. Ama the first one, walete wacheke, alafu nilete katikati na nimalize na that is the rocket science that I applied. Na nikashika system. So now to counter those narrative, nikauliza mama, wanasema ati mimi sina mtoto. Nikauliza mama, nyinyi wa mama, alafu akasema mwenda simu, huyu ni mwenda simu. Mwenda simu, yani wakasema sasa wakasummarize huyo. So nikauliza mama, nyinyi mama mnaandikanga watu mtu kuna mtu ambaye anaandikanga barua kwa Mwenyezi Mungu awapatie mtoto? Hapana. Na unajua sasa kwa Kiluhya dialect, I know how to put it in Luhya dialect.
Sema, sema na Kiluhya, watakusikia hapa.
Eh? Eh?
Tuambie venye ground ilikuwa live.
Ah, sikii.
Wanasikia?
Anasikia kiwanga yangu ni ngumu.
We sema wale itawapita.
Eh?
Wenye itapita itawapita.
Eh?
Tutawekea subtitle.
Nawekea subtitle.
Eh.
Eh.
Nyasaye nene no nene omwana.
Eh, mama baje.
Eh.
Mama baje.
Eh.
Nekhonya khwaje khuba. Shidakhonya khwaje khuba no mwana tawe.
Eh.
Eh, alikho wandikanga ibarua.
Eh.
Okhutsia mwesi wanyola omwana. Tawe, nokhola tawe.
Balanganga obwingwa. Eh.
Alafu wakaambia hiyo nyumba zao hizo kubwa. Sasa venye wakisema ati mimi sina nyumba kubwa. Sema, hey, mama banje. Hey, babolanga mesie umainzu. Babolanga mesie umainzu. No yani tsinzu tsiabo tsikhongo etso. Mmenyakhomo tawe. Bamufuchirakhomo busuma tawe. You see, you make them now feel like now you are inciting against them.
Yes.
Hey, ati hao mabibi zao wao wenye wanasema ati mimi sijaoa bibi, hao mabibi zao wanawasaidianga na nini? Wanawasaidianga na nini? Unajua mpaka lazima ukuwe mbea, mbea. Yaani fitina. Lazima ukuwe na fitina.
Unachocha.
Hey, nasema atu anasema mimi ni mwenda simu. Mama wala pesa na bio mrwe. Hey, kwani mwenda simu, mwenda simu, kwani mama nyinyi sinyi na nyinyi ndio mnazanga wenda simu na nyinyi ndio mnazanga matajiri.
Kwani mwendazimu ana mama?
Eh, anasema mama.
Mwendazimu si mtoto.
Hey, ati mimi ni masikini, ati mimi ni masikini.
Eh.
Hey, mama, si nyinyi ndio mnazanga matajiri na masikini. Hey, mbona ananitusi mimi hivyo? Ni sio kupenda kwangu. Hey. How are you make it like, you must narrative muhimu sana.
Yeah. Very important.
The narrative is very important.
Key. Yeah.
Anything to do with the narrative, you must have a very sharp counter narrative.
Yeah.
So I think with that one, now watu wakaanza kuassociate like I'm one of their own. Alafu kwa sifu wa mama.
Yeah, true.
Alafu makofi.
Nasikia mama alikusupport sana.
Wa mama alisupport sana.
Watu wa boda nasikia walikuwa wanakupea matrip za bure.
Yeah. By the way,
Baiskeli wanakupeleka nayo campaign.
sana. So alafu pia I was pro people like hiyo mambo ya Mumias Sugar nilikuwa consistent with it kabisa. And I used to do a lot of research of information. So when I go to speak to the people, people see the sense in it to an extent that there is no anyone who can speak about Mumias other than me. They believe what I will talk to them about. Even the issue of this mambo ya matatu ya president alisema, it's after I came out clearly on a position.
Yeah.
Even I was in Mombasa and I said it. So, and even when tukua kule Kakamega, nikasema, nikaambia president, life hivi, this is it, and akatusaidia akasema hivi, kesi ikatolewa, Mumias leo inafanya kazi.
Oh, Mumias Sugar is back.
Yes, working 100%.
Oh, wow.
So that is.
That was the thing. Okay.